Mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yupo Maganga. Tuko Azam TV ambapo tulikuja kushuhudia draw ya CRDB Federation Cup, draw ambayo imetamatishwa wakati huu, na niko na Dickson, yeye ni afisa mwandamizi wa masoko kutoka CRDB. Atatuambia mwaka huu tutegemee mashindano yatakuwa ya namna gani. Tulishuhudia msimu uliopita yalitamatika kwa fainali kali kweli kweli pale Zanzibar. Mwaka huu tutaraji itakuwa ni mashindano ya namna gani? Dickson, habari yako?
Salama kabisa. Nadhani wewe mwenyewe umeshasema kabisa msimu uliopita fainali ilikuwa ni kali. Na hapo kumbuka tulikuwa tumepewa muda kidogo sana. Yaani tokea tumechukua mashindano nadhani tulikuwa kwenye hatua 32 bora kama nakumbuka vizuri. Lakini kwa wale maandalizi ya muda mchache tuliyofanya, nadhani Watanzania wenyewe wakashuhudia ubunifu na utofauti ulioonyeshwa na CRDB Bank kama mdhamini mkuu wa mashindano ya CRDB Bank Federation Cup. So msimu huu kiukweli tumepata muda, tumejipanga, tumeangalia vitu vingi ambavyo vinafanyika na wenzetu ambao pia tungependa kubadilisha, kuweza kuleta chachu na mashindano ya kimichezo. Kuna vitu vingi sana vizuri tutakuja navyo, ukiacha vile vilivyovifanya. Kwa hiyo watu wategemee kuona mazuri. Narudia msemo wangu unaosema kule ndani, tuna story nataka tuwasimulie Watanzania, kwa hiyo wawe tayari.
Watu wategemee nini kipya kwa CRDB Federation Cup tofauti na vile ambavyo walivyoona msimu uliopita?
Na kwa napata ugumu kusema sababu nataka kila kitu kiwe kwenye surprise. Lakini nakumbuka kama msimu uliopita sisi ndio tulianzisha man of the match. Yaani katika mashindano yetu sisi ndio tulikuwa kila mechi mchezaji alikuwa anapata kiasi cha fedha taslimu. Kwa hiyo wategemee ile tumeirudisha na tutai maintain, lakini inaanzia paka ngazi ya chini. Kwa hiyo ni kila mechi itakuwa ina man of the match ambapo atapewa kiasi taslimu cha fedha ambapo kitakuwa kwenye akaunti yake. Kwa hiyo haitakuwa kwa hatua za juu, kuanzia hii hatua tunayoingia sasa hivi mtu atapokea kiasi cha fedha. Lakini kuna zawadi za kipekee pia tutakuwa nazo kwenye haya mashindano, ukiacha mchezaji bora mashindano, sio kipa bora, sio timu bora yenye nidhamu, tuna zawadi nyingi sana ambazo tumeziandaa ambazo tutazitoa mwisho wa msimu. Lakini kuna vitu vingi tutavifanya kwenye jamii kwa sababu tunajua hizi timu zinatoka kwenye ngazi ya chini na sisi ni benki ambayo tuko kuanzia kwenye ngazi za chini. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tutavifanya kwenye kuzisaidia hizi timu. Ndio maana nasema Watanzania wawe tayari. Haya mashindano yatakuwa ni makubwa sana kwa msimu huu, makubwa sana. Kwa hiyo tunaomba watupe support yao.
Kuna ugumu au urahisi kiasi gani kwenda kulifanikisha hili ambalo mnalitamani?
Sioni ugumu kwa sababu pia Watanzania wamekuwa ni watu wenye support, wamekuwa ni watu wanaopenda michezo. Kwa hiyo kwetu sisi tunasema tunashukuru kwa hiyo kitu cha upenzi wa Tanzania kwenye michezo. Kwa hiyo sioni ugumu wote kama benki ya CRDB na Watanzania wapenda michezo. Kwa hiyo tumekutana wote, tuna passion ya michezo na wao wana passion ya michezo, kwa hiyo tukae pamoja tufurahie michezo.
Lakini umeonaje mwitikio wa mashindano haya tangu mwaka jana mlivyoyachukua?
Umekuwa mkubwa, umekuwa mkubwa sana. Nilikuwa naangalia hata kwenye finali ilivyochezeka kuanzia kwenye hata aina ya kombe na lilileta gumzo kidogo. Ilikuwa ni kombe moja la kibunifu, kila mmoja alikuwa analitamani hata kwenye tour yake. Kiukweli tulifarijika sana kuona tu msimu wa kwanza tulivyoingia kwa yale mapokezi tuliyopata, lakini imetupa nguvu zaidi ya kuweza kukaa na kufikiria sasa msimu huu kuna vitu vingi sana tutavifanya vikubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana Watanzania.
Neno lenu la mwisho kutoka kwa CRDB kwa mashabiki wa mpira na mashabiki ambao ni wapenzi na wafuatiliaji wa CRDB Federation Cup.
Tunahitaji ushirikiano wao, waje viwanjani kwa wingi kuangalia mashindano, wakae kwenye TV, wakae kwenye vyombo vyote vya habari ambao wanafuata mashindano waweze kufuatilia. Lakini neno langu mimi la mwisho ni kwamba tuna story kubwa na Watanzania, wakae mkao wa kula.
Dickson, mimi nikushukuru.
Asante sana.